Aina mbili kati ya nne ya dawa ya majaribio inayotumika katika kutibu virusi vya Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeonyesha mafanikio makubwa kiasi kwamba wataalamu wa tiba wanasema itatumika kwa wagonjwa wote. Idadi ya vifo kwa wagonjwa waliopewa dawa kwa jina REGEB3 na MAB 114 ni chini ya asilimia 11 ikilinganishwa na asilimia 33 ya dawa zingine zinazofanyiwa majaribio. Shirika la Afya Duniani lina matarajio kwamba idadi ndogo ya vifo itawatia moyo wagonjwa kutafuta matibabu mapema. Mlipuko wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao umedumu kwa muda wa mwaka mmoja sasa umeua zaidi ya watu 1800. Tiba ya Ebola imekuwa na changamoto kubwa kwa maafisa wa DRC kutokana na machafuko yanayoendelea nchini humo na imani ya watu kwamba hakuna kitu kama ugonjwa wa Ebola na kuamua kusalia nyumbani wanapoumwa badala ya kutafuta matibabu, hali inayopelekea virusi hivyo kusambaa. Na habari njema kutoka mji wa Goma, DRC ni kwamba mama na mtoto wake waliokuwa wameambukizwa virusi vya Ebola wamepona kabisa baada ya siku 29 za matibabu. Esperence Nabintu na mtoto wake Fataki waliripotiwa kuambukizwa Ebola kutoka kwa baba wa mtoto huyo aliyeaga dunia. Kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, wawili hao wameruhusiwa kurejea nyumbani ikiwa ni mojawapo ya mafanikio makubwa katika tiba dhidi ya Ebola.
Leo siku mpya na siku ya kihistoria kwa mama Esperance Nabintu pamoja na mtoto yake Fataki walioambukizwa Ebola siku zilizopita na kuwekwa katika kituo cha kuwahifadhi wagonjwa wa Ebola katika mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini leo hii amepona baada ya siku zaidi ya 21 ya matibabu.
Badi msikuwa mnapinga kisi Ebola haiko, Ebola iko. Mwenye haya igonjesha njo anapasha pinga kisi Ebola haiko. Me Ebola iko na Ebola iko nakamata sa magonjwa ingine.
Mama huyu Esperance akiwa amemshika mtoto yake, wote wameonekana kuwa na furaha mbele ya viongozi wa serikali na vile madaktari.
Leo mimi nasikia raha sana tena sana.
Daktari Richard Muteke Kune alikuwa akikaa kila siku na mgonjwa huyu wa Ebola akimtibu kwa matibabu mapya ambayo hivi sasa yanafanyiwa majaribio, lakini imeonekana kuwa na nguvu.
Ni kusema Ebola sio mwisho wa dunia. Ebola ni magonjwa kama ingine magonjwa, lakini ambayo inaua kwa rafla. Kama mtu amejisikia anakuwa na masini fulani fulani, inabidi aone waganga, akuje tumupime, tupime damu yake. Tukipata virusi ya Ebola tutamweka kwenye kituo cha kutunza wagonjwa wa Ebola, tutamupa matibabu na siku chache ataondoka amekuwa amepona.
Serikali kwa upande wake yaomba mama huyu kuwa mhamasishaji wa watu wengine kuwa Ebola sio kifo.
Ebola n'est pas synonyme de la mort.
Ni kweli kwamba ugonjwa huu unaleta uoga kwa sababu unaua watu wengi, lakini leo tufahamu kwamba kuna tiba dhidi ya Ebola.
Ifahamike kwamba mama huyu pamoja na mtoto alikutwa na virusi vya Ebola baada ya mumewe kufariki dunia baada ya kupata Ebola katika maeneo ya Ituri. Madaktari wasema kwamba Ebola ni ugonjwa hatari na unaweza kupona. Umoja wa Afrika ulituma madaktari wake ambao hivi sasa wanashirikiana na wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na Ebola ambayo ilionekana karibu na mpaka wa nchi ya Rwanda katika mji wa Goma.
Nous sommes ici dans la riposte.
Tuko hapa katika mapambano dhidi ya Ebola kuongeza nguvu zetu kwa zile za serikali ya Kongo kwa kuokoa maisha ya watu.
Uwepo wa Ebola katika mji wa Goma kulizua hali ya tafaruki katika kanda ya maziwa makuu, hasa kwenye mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.